Sana, pole sana. Ninawaombea, ninajua kwamba Bwana anaenda kujitukuza. Amani inaenda kupatikana Kongo katika jina la Yesu Kristo. Amani inaenda kupatikana Kongo. Mungu anaenda kushuka Kongo katika jina la Yesu. Inatuma mvua, patanyesha mvua kubwa, na hiyo mvua itakuwa ni damu ya Yesu. Natuma mvua kubwa huko kwa jina la Yesu. Utashuhudia mvua kubwa, na ikishuhudika mvua, brother, chukua video nitumie. Mungu anaenda kuachilia mvua kwa siku 7 katika jina la Yesu. Hiyo mvua itakuwa ni damu ya Yesu Kristo. Hii ni sauti ya kinabii, inaongea na mamlaka ya damu ya Yesu. Hiyo mvua Kongo itakapoenda kushuka itakuwa ni mvua ya damu ya Yesu ambayo itasawazisha mambo yote katika jina la Yesu. Patakuwa na amani na patakuwa na usawa. Ardhi imeumbwa na Mungu, ardhi haijaumbwa na Ibilisi. Imetabiri kwa jina la Yesu.
Floods caused by heavy rains swept parts of DR Congo's capital on Tuesday.
Ulitabiri kwamba mvua utanyesha. Nakumbuka. Ndio, ningali nakumbuka. Ndio mvua ulinyesha jana kwanza 3h ya usiku mpaka 14h ya mchana kabisa. Ilifanya vitu vibaya sana sana kabisa. Sina video zingine, lakini wakati nitapata video maalum ambayo ina urefu kidogo nitakurushia nayo, nitakutumia. Wakati nitapata hiyo video nitakutumia uone. Ndio mvua kabisa, mvua ulinyesha sana sana, mvua masika kabisa, mvua ya bila kugoma. Ni mvua.